Karibuni darasani jamani, leo tuna natural hair nzuri sana sana sana. Sijui mnaiona? Okay, kama bado ni mgeni, naomba nikukumbushe tu. Jina langu mimi ni Farida Othman na karibu sana katika YouTube channel yetu uweze kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Kwa wale ambao tayari mlikwisha kusubscribe na ndo umerudi tena darasani, nikwambie tu zidi kubarikiwa na ujue vitu vingi sana kupitia mafundisho yetu. Asante na karibuni darasani. So, nywele ninayosuka leo ni natural hair, lakini kwa mtu ambaye ana nywele ndefu. Sisi lengo letu end of the day nywele ionekane kama nywele yake. Ni njia gani natumia? Tutaanza na kusuka nywele ya mikono kama hivi ambavyo unaona. Sawa, alafu upande wa katikati hapo nitakuelekeza ni design gani tuweke ili nywele yetu iweze kuonekana vizuri zaidi. Wakati nasuka nywele hii ya mikono, naomba niwakumbushe kwamba kuna wale ambao mnatamani kujiunga na madarasa yetu ya online. Karibuni sana, tuna mafunzo kupitia WhatsApp group zetu ambapo utalipia shilingi 12,000 tu. Namba ni hiyo ambayo unaiona kwenye screen. Una swali, una chochote cha kuuliza, lipia 12,000 tukuunge darasani tuzidi kufundishana. Si ndio hivyo? Kuna wale ambao mnataka madarasa ya live, karibuni sana. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika kwa 100%. Karibuni sana muweze kujifunza nasi. So, upande wa mbele nitasuka mistari ambayo itakuwa ni midogo midogo. Usisuke mistari midogo sana kwa sababu nywele ambayo tunaenda kuisuka tutatumia sindano. Kwa hiyo ikiwa ni nywele ambayo ni ndogo sana, sindano yako haitopita. Nywele yako haitokupa muonekano mzuri. Kwa hiyo itabidi uwe makini kwenye hilo. Sawa? Umeona ninachokifanya? Ninasuka nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Nitasuka nywele ya mikono tu haraka haraka ili nisikupotezee muda wako. Kama haujui kusuka nywele ya mikono, tembelea video zetu ambazo tayari tumekwisha kufundisha kusuka nywele ya mikono. Sawa, upande wa nyuma zungusha kabisa. Yaani tutakwenda kuzungusha kama tunavyozungusha dawa ya mbu. Kuna watu wengine nikisemaga dawa ya mbu wanacheka, hasa wa 254 wanasema he, jamani Tanzania dawa ya mbu pia kumbe ni design ya nywele. Yeah, hii ni lugha ambayo rahisi nikitumia watu wengi wanakuwa wananielewa. Kwa hiyo utasuka mistari alafu katikati utazungusha hiyo round ambayo tunaita dawa ya mbu kama hivyo, alafu baada ya hapo tutaenda kuzikutanisha nywele zote hapo katikati. Sawa? Kwa hiyo usiwe mvivu kasema ngoja tu nisuke mistari ya kawaida kwenda nyuma. Kuzungusha hivi ina maana yake. Tunaelewana wapenzi? Kwa hiyo naombeni muwe makini kwenye hilo. Usiwe mvivu, fanya mazoezi. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza, njoo darasani tukufundishe. Chuo chetu sisi tunafundisha sana. Watu ambao wameshawahi kusoma kwetu na ambao wanaendelea kusoma kwetu nadhani wanaelewa ni kitu gani ambacho sisi tunakimaanisha. Sawa? So tutakwenda kuzungusha ile nywele ambavyo kama nilikuambieni hivi. Kwa hiyo itabidi uwe makini usichanganye changanye sana. Mikia yote ambayo umeshaisuka hiyo utakuwa unaichanganya na hii nywele yako ya mikono. Umeona ninachokifanya? Sawa wapenzi wangu. Hivi utakuwa unaichanganya hivi. Kwa hiyo utaichanganya mikia yote, tutaichanganya sehemu moja. Alafu nywele ambayo inabakia ndio hiyo ambayo niliambia tunaenda kuizungusha dawa ya mbu. Yeah, something like that. Yeah. So taendelea kuisuka nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Kuna wale ambao mnajifunza jamani kupitia chaneli yetu, hamlike, hamshare video zetu, hamcomment chochote na mnanufaika na mafunzo ambayo tunawapatia. Please, tunaomba muonyeshe upendo kama ambavyo sisi tunaonyesha upendo kwenu. Nywele yoyote mpya ikitoka tunawafundisha. Yeah, so unaweza ukatusupport kwa kushare video zetu na watu wengine, kulike na kucomment. Kama una chochote na umeridhika na mafunzo ambayo tunawafundisha, unaweza ukaweka hata kakopa tu jamani, eti nasi tukapata moyo walimu wenu kuzidi kuwafundisha vitu vizuri zaidi. Sawa? So yeah, kwa ndo hivyo. Kwa wale ambao mnaendelea kushare video zetu na mnaleta feedback, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki sana na muweze kunufaika nasi. Then niwaambie tutazungusha ndo hivi. Yeah. Kuna wale ambao mnajifunza kabisa nywele ya mikono, kwa hiyo make sure kwamba unazingatia usifunge funge nywele za mteja sana. Unaweza ukatumia nywele yako ya selfie ukaikata, alafu ukaanza kusuka kwa kusuka nywele za crochet. Sawa, nywele unaweka kati kwa kati, unaibana hivi alafu unaifunga. Make sure kwamba unaifunga mara mbili kwa sababu tunataka nywele hii ikaonekane kama nywele ya mteja. Si ndio hivyo? Kwa hiyo tukisema tutumie nywele nyingine ambayo ni Ni yani nywele tukazifunga funga sana bila kuzifunga mara mbili, hii nywele utajikuta kwamba ukiichana inachomoka. Kwa make sure kwamba unaifunga nywele yako mara mbili. Suka crochet yako, funga mara ya kwanza, alafu tena iachanishe, funga mara ya pili hivi. Tunaelewana? Kwa hiyo itachukua muda, ni kitu ambacho sio cha dakika moja au mbili. Kwa hiyo itachukua muda kwenye kusuka nywele zako na kuzipangilia kichwa kizima. Kuna wale ambao mtu akishaona tu hivi anaona kama anaona kama ameshajua, kwa hiyo hataki kuangalia video nzima, anarukaruka. Naomba nikwambie kwamba kadri unavyoruka ndivyo ambao unaruka zile point ambazo za muhimu ulipaswa kujifunza. Sawa? Ujazo ambao tutajaza nyuma utakuwa ni tofauti na mbele, tutakaosuka katikati itakuwa ni tofauti na mbele kabisa itakuwa ni tofauti. Kwa unaporuka katikati ukajikuta labda upande wa nyuma umeenda kusuka sawa sana upande wa mbele, end of the day matokeo yako yatakuwa ni tofauti na ambavyo sisi tumepata matokeo yetu. Sawa? Kwa hiyo kwenye hilo pia naombeni muwe makini na mjifunze kwa umakini. Kama bosi tunatenga muda, tunachukua video, tunakusukia, tunakuwekea sauti, tunakuelekeza kwa uzuri, kwa upendo. Kwa basi na wewe tunakwamba mwanafunzi wetu ukae, utulie, ujifunze, kwa sababu kujifunza kunataka muda, na sisi pia tunatamani kile ambacho unajifunza basi uweze kukielewa, isije ukawa unarukaruka tu video umeiangalia dakika moja, dakika mbili, umeruka ushaenda dakika 4, yani yeah, inakuwa ni tough run. So make sure kwamba unafuata kile ambacho nakuelekeza. So wakati naendelea kusuka crochet yangu, nazidi kuwakumbusha kwa wale ambao ni wanafunzi wetu wa mikoani, karibuni sana, hosteli zipo, tunakaribisha sana chuoni kwetu muweze kuja kupata mafundisho yetu. Sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana. Kwa wale ambao mpo Dar es Salaam, tunapatikana Tegeta Azania. Niliwaambia tunaipangilia nywele vizuri. Sasa ngoja nigeuke kwa mbele uone. Umeona hivi? Umeona nywele ilivyopangiliwa? Kwa hiyo kama uliruka sehemu, please naomba irudie video mwanzo, anza kuangalia jinsi gani nimesuka nyuma, jinsi gani nasuka mbele, nadhani tutakwenda kuelewana. Yeah, hivyo. Kwa hiyo tutaendelea kumalizia malizia nywele yangu kama hivi ambavyo unaona ninafanya. Kama utakuwa una swali una chochote, comment niandikie kwenye comment hapo chini. Kama utakuwa kuna nywele huijui na haijawahi kusukwa kwenye hii channel, nitumie WhatsApp kwenye namba hii ambayo unaiona. Utalipia shilingi 12,000, nitakuunga kwenye group, tutaendelea kujifunza. Sawa, una swali lolote, namba hiyo hapo, lipia 12,000, uliza chochote utajibiwa tena kwa wakati. Namba mzingatie hilo, lipia uweze kuelekezwa. Sawa sawa, eh? Yeah, hivyo. So tutaendelea kupangilia nywele zetu upande wa mbele. Itachukua muda kidogo, lakini nitapanga nywele kidogo kidogo. Leo ambaye inahitaji umakini. Kidogo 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 tutapanga, zitakuwa ni nyingi sana. Baada ya hapo sasa nitakwenda kuelekeza jinsi gani ya kuiweka mbele ionekane kama nywele ya mteja wako. Hapa nitakwenda nywele zangu zitakuwa hivi, sawa? Kwa baada ya hapo nitakwenda kutumia gundi kama hii ambayo unaiona. Nitapaka upande wa mbele. Make sure kwamba unapopaka mteja wako awe ni nywele yake haijashika gundi. Make sure kwamba nywele ya mteja kwenye ngozi ya mteja iwe ni safi vizuri. Pitisha blow dryer kama hivi kuyeyusha ile gundi yako vizuri. Hakikisha haumuunguzi mteja. Tumia upepo. Sawa, tumia upepo. Baada ya hapo laza zile nywele hivi. Kwa tutachukua nywele zetu zote tutazilaza mbele. Baada ya hapo tutakwenda kuzifunga na elastic. Una swali, una chochote, niandikie kwenye comment. Nikukumbushe tu kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman utajifunza vitu vyote ambavyo vinahusiana na saluni. Sisi tunafundisha saluni kwa ujumla. Wale ambao mtakuja madarasa ya live, chuo kimesajiliwa. Unaposoma kozi nzima ya saluni utamaliza, utatoka na certificate yako. Jamani, karibuni sana darasani muweze kunufaika na mafundisho yetu. So baada hapo tutafunga elastic. Kama huna elastic, tumia kitu chochote ambacho you feel like utakuwa comfortable, si ndio hivyo? Yaani uwe comfortable na kile ambacho unakifanya. Baada ya hapo sasa tutaenda kwenye ukinyozi, tutanyoa zile nywele jamani, tutanyoa zote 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 zote. Uwe makini, tumia mkono, kichana, chanuo, whatever, chana nywele, prune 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 zote mpaka ziishe. Kwa wale ambao ni wateja, nikienda kuonyesha final touch ya hii nywele, njoo na shilingi 45,000 tu, tutakusuka kama hujasuka. Yaani unasukwa mpaka wewe mwenyewe unasema yes, hapa nimetoa hela yangu kwa uhalali. Kwa hiyo tutaziprune, tutanyoa, tutanyoa, tutanyoa kichwa kizima. Baada ya hapo sasa ile final touch ndo hii hapa. Tumemfanyia mteja wetu makeup, amependeza.
Ukitaka vifaa vya makeup vipo, seti nzima ni shilingi 200,000 tu na darasa ni bure. Umeona? You see? Wateja, njoo na 45,000, njoo upendeze. Kama umejifunza, make sure kwamba una comment kwenye sehemu ya comment, share na watu wengine wote tuzidi kunufaika. Nikukumbushe tu, jina langu mimi ni Farida Othman na niseme asante kwa wewe ambaye umechagua kujifunza nasi na upo katika channel sahihi